Baada ya ujumbe wa RJ the DJ, official DJ wa Diamond Platnumz, maneno ya Diamond Platnumz na nyundo ambazo zimeshindiliwa mjini Instagram, Rayvanny yeye kaenda mbele bwana, amesema mimi si mnyonge kama Harmonize na wala sitotulia wala sitokaa kimya milele, na ikashusha nyundo ambayo hii sasa ni kama majibu ya moja kwa moja. Yeyote ambaye anafahamu kinachoendelea mjini Instagram hawezi kupepesa macho wala kufikiria mara mbili mbili kujua ni nani ambaye amelengwa kabisa hapa. Huenda hili pia ndo jambo ambalo limemfanya Romy Jons kuandika waraka mrefu kabisa na kuchana vitu vingi ndani ya waraka wake huo. Ni nini amekifanya Vanny Boy Rayvanny? Ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho ili pia uweze kujua ni kitu gani ambacho ameamua kukifanya, kwa nini ameamua kumhusisha Drake pamoja na Lil Wayne, wasanii wakubwa kabisa wa nchini, duniani. Ungana nami sambamba kwenye hii video. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo nchini. Tunafahamu haina haja ya kurudia kinachoendelea kati ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Kama wewe ufahamu, basi ni juu ya swala zima la mikataba yao kuondoka, lakini pia na faini ambazo zimekuwa zikiendelea. Kiuhalisia ni kitu ambacho tuende mbele turudi nyuma, kimekuwa kikigusa hisia za watu wengi sana na kimekuwa ni kitu ambacho kinajadiliwa kwa upana mkubwa sana. Mwanzoni mwa mwezi wa saba kulikuwa na tetesi za wazi wazi ambazo zinaonyesha kabisa kwamba muda na wasaa wowote ule bwana Rayvanny anaweza akaondoka WCB. Lakini tangu nyuma mwezi wa tatu tetesi hizo zilikuwepo, yeye mwenyewe akatuthibitishia kwamba yeye bado atakuwepo na mambo mengine kama haya. Lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe kwa kinywa chake akaja akathibitisha kuondoka Diamond Platnumz, naye akazungumza neno, wote tukafahamu. Lakini kuna kiasi cha pesa ambacho alitakiwa kutozwa ili aweze kuondoka kwa usalama na uhuru kabisa. Ikasemekana baada ya mvutano wa muda mrefu pesa hiyo ikalipwa, mambo yakakaa muswano kabisa. Lakini sambamba na hilo pia alivyopanda kwenye jukwaa lingine akatozwa faini nyingine tena ya milioni 50 kutokana na kukiuka matakwa yaliyopo kwenye mkataba. Sasa bwana ameshare video ambayo inaonyesha Drake akizungumza maneno akimwambia Lil Wayne mbele ya tamasha lake kubwa kabisa. Tunafahamu Drake alikuwa na tamasha lake ambalo liliwahusisha Young Money, waliperform pamoja kwenye show ya Drake. Sasa Lil Wayne alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walishuhudia na kuhusika katika tamasha hilo. Sasa Drake alizungumza wazi na kuweka historia yake, namna ambavyo amesaidika na kusogezwa zaidi na Lil Wayne. Sasa kipande ambacho chenye sekunde kama 16 hivi, kama si 20 30 hivi, alikiweka bwana Rayvanny kumradhi, katika ukurasa wake wa Instagram, na hiki kinaonyesha kabisa kwamba Drake talked about the one time Lil Wayne gave him $30,000 US dollars and without repay. Sasa hapa Drake alikuwa anazungumzia, anasema hii ni video ambayo Drake anazungumzia kipindi ambacho Lil Wayne alimpatia dola 30,000 na bila kumdai mpaka sasa. Drake alikuwa anazungumza akielezea kwamba anakumbuka siku moja ambapo yeye akiwa ndo anaanza kwenye game, bado mambo hayajakaa sawa, Lil Wayne alimpatia dola 30,000 na hiyo dola 30,000 hajawahi kuilipa mpaka kesho, na wala Lil Wayne hajawahi kuidai mpaka kesho. Dola 30,000 si hela ndogo, ni hela kubwa kabisa, millions of money za Kitanzania. Aliweka wazi Drake. Sasa Rayvanny mara baada ya kuweka katika Insta story video hiyo, chini aliandika kwa herufi kubwa kwamba family, yani kwamba hii sasa ndio familia, tafsiri ya kwamba mtu anaondoka, hatozwi pesa yoyote, hawekewi labda misingi ya kufanya ufanye hivi ufanye hivi, lakini pia ni kwamba msanii unazidi kuwa huru, kile ambacho kiliwahi kutoka kwa ajili ya kukusaidia hakijawahi kuombwa tena kulipwa kama ambavyo wao wamefanyiwa na recording label yao. Hii imekuwa ni gumzo katika mitandao ya kijamii, huku watu wengi wakisema naona Rayvanny na ameshaanza taarabu, wengine wamesema ameona asikae kimya kama ambavyo Harmonize amekuwa akikaa kimya, Rayvanny kaamua kujibu ili mambo yakae sawa kabisa. Hataki mtu kumuonea wala hataki kunyamaza milele na milele, kaamua kuzungumza. Hii kila mmoja anakuwa na utafsiri kivyake namna ambavyo ameweka ile video, lakini kiuhalisia kutokana na jambo ambalo linaendelea saizi katika mitandao ya kijamii inaonyesha wazi kabisa WCB wamehusika kwa namna moja ama nyingine. Ni kipindi ambacho Diamond Platnumz amekuwa kimya sana, huwa hajibu wala hazungumzi mambo mengi sana ukilinganisha na kipindi ambacho cha nyuma alichokuwa anajibu comments mbalimbali, alikuwa anajibu posts tofauti tofauti, kitu ambacho kiuhalisia kimegusa hisia za wengi sana. Sasa Romy Jons tunafahamu kwamba alimwandikia barua ndefu sana Diamond Platnumz akimkumbusha kwamba ajikite zaidi katika muziki wake mwenyewe, aache kusapoti watu kwa sababu wanakuwa hawana thamani, hawatambui thamani yake pindi wanapopata mafanikio. RJ the DJ, mshindi wa shindano la ma DJ bora kabisa kutoka katika ile crew ya East African Arts Entertainment Awards, tuzo za mwaka 2022, ambako yeye ameshinda kama East African Arts Entertainment Awards People's Choice Best Male DJ and Video DJ vile vile, kwamba yeye ni mshindi wa ma DJ bora kabisa kwa Afrika, ambayo mshindi amekuwa ni yeye Bwana RJ the DJ, ikiwa inahusisha nchi kadhaa za Afrika Mashariki. Kuna Kongo, Rwanda, Kenya, Burundi, lakini pia kuna Tanzania, Uganda pamoja na nchi zingine zinazounda umoja huo wa Afrika Mashariki. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba RJ the DJ anaendelea kufanya vizuri pia na EP yake ambayo ilitoka hivi karibuni inayoitwa The Weekend, ambayo ilitoka rasmi mwezi wa 4, na ni EP ambayo inaendelea kufanya vizuri kwa upande wake mpaka sasa. Huku Rayvanny na yeye Pilipili Washa ama Pilipili imezidi kufanya vizuri kabisa, ngoma yake hiyo ya Pelepele ambayo ameitoa mwanzoni kabisa mwa mwezi huu, kitu ambacho kimefanya iendelee kuipromo na kuendelea kuikuza zaidi siku hadi siku, na imepokelewa vizuri zaidi kimataifa. Rayvanny saizi yeye na wazungu ndio watu ambao wanakuwa kimsupport kwa kiwango kikubwa sana, na ukizingatia pia ni mtu pekee ambaye anawania tuzo ambazo zinatolewa huko nchini Marekani katika mji wa New York City, yeye kutoka Afrika Mashariki akiwa peke yake akiwakilisha Tanzania kama msanii bora kabisa kutoka ukanda wa Afrika Mashariki wa kiume katika tuzo hizo, na yeye peke yake ndiye ambaye ameingia katika kategori hiyo kutokea ukanda wa Afrika Mashariki. Utakuja kugundua kwamba ni ishara njema sana kwa Rayvanny, ni ishu njema mno kwa Vanny Boy, kitu ambacho kinamfanya azidi kuchana mawimbi. Lakini hii ishu ya kurushiana maneno imezidi kuwa kubwa. Watu wengi wametoa comments zao, watu wengi wamezungumza mambo yao, huku wengine wakimuunga mkono Rayvanny kwamba inapofikia muda watu mnamalizana kwa amani, basi kusiwe na kuzuiana, kupeana fine na kudidimizana ama kuumizana kabisa kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakifanya. Wakazi tumemwona amezungumza Mange Kimambi kabla ya kuchapwa adhabu moja ndefu ambayo mpaka wengine wanamuita RIP Mange, pia naye alizungumza neno. Maoni yako ni muhimu zaidi, comment yako unaweza ukaiacha hapo chini na sisi tutajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.